Yes, hii ni Khamsa TV mtazamaji. Kuna muda mrefu sana tangu uongozi uliopita wa klabu ya Yanga mpaka sasa uongozi huu hatujawasikia wakizungumza chochote kuhusiana na klabu yao, na leo tumepata nafasi ya kuwa naye kwenye laini aliyekuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Fredrick Mwakalebela, karibu sana na tuambie unazungumziaje mafanikio haya ambayo wameyapata uongozi wa sasa wa klabu ya Yanga na hata timu yenu kufika hatua ya fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, na tumeona pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiipongeza Young Africans kwa mafanikio ambayo wameyapata hivi sasa na kusema kwamba linapofika swala la timu ya Tanzania inaposhiriki mashindano ya kimataifa linakuwa ni swala la kinchi, utani ubaki hapa nyumbani. Karibu sana Fredrick Mwakalebela, tuambie unachokitizama na ulichokiona kwenye fainali hii na unazungumziaje mafanikio haya?
Na cha msingi ni kwamba ukiwa na uwekezaji ndio kitu cha msingi ambacho ni kitu kikubwa. Kama unavyofahamu, Yanga imewekeza kwa wachezaji ambao ni wachezaji mahiri ambao wanakupa burudani, wanakupa mategemeo ya ushindi wakati wowote. Hali kadhalika technical bench imesheheni wataalamu mbalimbali wakiongozwa na Profesa Nabi, hali kadhalika na msaidizi wake kazi na wengine wataalamu. Lakini cha msingi pia kikubwa ni uongozi imara ukiongozwa na rais wetu Engineer Hersi. Kwa tunaona kwamba madhubuti hayo na umuhimu huo, basi tunaweza kutengeneza Yanga kuwa very strong team, na naamini kwamba huko mbeleni itaendelea kuwa bora na bora zaidi. Cha msingi tu ni mshikamano kati ya viongozi, wachezaji, technical bench, wanachama, wapenzi na washabiki. Kwa kweli katika hatua ambayo tumefikia ni hatua kubwa sana ambayo imetengeneza historia kubwa katika nchi yetu, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inaundwa, lakini imeenda kujaribu na imefanya vizuri. Ni matumaini yetu makubwa kwamba next time tutaweza kufanya vizuri zaidi.
Na hii Yanga baada ya kuondoka mchezaji kama Feisal alafu bado inashiriki mashindano mengi, ilikupa wasiwasi kwamba ingefika hapa?
Utaona hata kikosi cha juzi, mwalimu, wachezaji nyota wengi wa kucheza. Mwalimu mzuri wa mwalimu Nabi ni kwamba anafanya rotation nzuri, anajua kwenye mechi hii niweze nikampanga nani, na kwa ukiangalia watu wana perform. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba wachezaji wote wako vizuri, inategemea na formation ya mwalimu, na ndio maana unaona kwamba tumeenda matokeo karibia msimu huu kwenye ligi ya nyumbani tumefanya vizuri, kwenye kimataifa tumefanya vizuri, pamoja na kwamba tumetoka kwenye klabu bingwa tukaenda kwenye Confederation Cup. Halikadhalika kwenye tumefanya vizuri kwa sababu ni mashindano makubwa sana ya pili katika Afrika. Kwa hiyo timu zote ni ngumu, timu zote zina ushindani, timu zote zinataka zifikie mafanikio makubwa na malengo yao ambayo wameyakusudia. Yanga malengo yetu tumevuka na tumefika kwenye bonus.
Unaionaje fainali ya Azam Sports?
Kwa sababu sisi timu yetu kama just imagine tumetoka kwenye mashindano makubwa, tunakwenda Mbeya kwenda kuchukua kombe letu, tukitoka pale tutakuwa tuna hamasa kutaka tuchukue makombe yote ambayo yamekaa mbele yetu. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa kwamba tutafanya vizuri. Sisemi kwamba Azam ni timu ndogo, lakini Azam ni timu kubwa. Azam inashika nafasi top 4 katika nchi hii. Ni timu na mechi itakuwa ina ushindani mkubwa sana, lakini siku ya mwisho wa siku naamini kabisa kwamba wachezaji wetu, kwa sababu wanajua kabisa wamechukua dhamana kubwa sana katika klabu bingwa Afrika, wamechukua dhamana kubwa sana katika ngao ya hisani, wamechukua dhamana kubwa sana katika klabu bingwa Tanzaniabara. Naamini kwamba spirit ile ile wataitunza, kama unavyofahamu Yanga wanakuwa na fighting spirit, malengo wanafika katika malengo waliokusudia. Kwa hiyo ni imani yangu kubwa tu kwamba watafanya vizuri katika mechi yetu ya FA.
Naam, huyo ni Fredrick Mwakalebela aliyekuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam akizungumza nasi Khamsa TV kuhusiana na kile ambacho amekiona na mafanikio haya. Anasema anaamini michuano ya kombe la shirikisho hapa nchini ambapo Yanga wameingia katika hatua ya fainali wakikutana na Azam FC tarehe 12 siku ya Jumatatu wanaenda kucheza. Anaona kama Young Africans watafanikiwa kutoa ubingwa wa kombe hilo kwa mara nyingine na kulitetea. Basi mimi sina la ziada, niite Khalid Msabaha, hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.